Wa JKT Tanzania waje uwanjani kwa wingi kushangilia timu yao ili kuweza kupata alama tatu. Asante. Tuliwaangalia Yanga walikuwa bora wapi, walikuwa na madhaifu wapi. Naamini walimu wetu walifanyia kazi katika hizo sehemu ambazo timu pinzani ilikosea. Sisi tutalifanyia kazi, matokeo yatakuwa mazuri upande wetu. Na habari za saizi, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tupo strong sana ili kupigania alama tatu kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Rudia tena wakusikize vizuri.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho ili kupigania kupata alama tatu.
Kuna swali kwa Edward?
Kwa opponent. Alivyokuwa anacheza ni timu nyingine tofauti na mimi JKT, ile ni timu nyingine. Kwa hiyo siwezi kusema kwa sababu wale walifungwa sita labda na mimi niangalie kwa nini walifungwa. No, mimi naangalia strength ya team opponent na weakness ya team ya opponent. Then ina train kulingana na timu yangu jinsi ambavyo nataka icheze.
Asante mwalimu.
Kitu ambacho tunakihitaji kesho ni sisi kuwa bora. Ni sisi kuwa bora uwanjani, kujua jinsi gani ambavyo tunaenda kupelekea huo mchezo kucheza, lakini tunajua tunacheza na timu ambayo kwa sasa Afrika inajua Yanga ni bora kwenye moment zote, wakiwa na mpira, wakiwa hawana mpira. Lakini pamoja na huo ubora wao kuna mistakes ambazo wako nazo. Sisi tunatakiwa tuwe bora kuzitumia zile mistakes zao, lakini tuna appreciate na tunajua kabisa tunakwenda kucheza na timu nzuri, ina wachezaji wazuri, brilliant players, kwa una wachezaji ambao ni different labda quality kwetu na kwao. Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini kwenye minutes zote na kwenye momentum zote, wakati tuna mpira na wakati hatuna mpira.
Mwalimu wa JKT Tanzania Ahmad Ally pamoja na mchezaji Edward Songo. Mwalimu yuko tayari kuzungumza maandalizi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Yanga Sports Club. Karibu mwalimu.
Asante. Salamu alaikum. First preparation iko vizuri. Safari kwa maana tulikuwa na safari tumefika jana. Tulikuwa tuna stretch kidogo. Today tuna moment ya kuweka out plan ya nini ambacho tunakifanya kulingana na hizo siku ambazo tumezipata in preparation. Wachezaji ambao tulisafiri nao, mchezaji mmoja tu ambaye hayuko vizuri kwa maana alipata shida, John Bocco, lakini wengine wote wako kwenye hali nzuri.
Nakaribisha maswali kwa mwalimu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.